Bwana wetu Yesu Kristo asifiwe. Ni kipindi tena kingine ambacho tunaendelea na somo letu la ufalme wa mbinguni unavyowafanikisha raia wake hapa duniani. Tunaangalia namna ambavyo Mungu anahusika na maisha yetu, lakini kuna utaratibu ambao tunapaswa kuzingatia kama watu wa Mungu tukiwa hapa duniani. Nikiendelea na somo letu, kama umefuatilia na vipindi vingine, tutakuwa tunaiangalia mifano mbalimbali, kwa sababu kitabu cha Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 11 kinatuambia mambo hayo yaliwakuta wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa ili kutuonya sisi leo. Kwa unapoona mambo yaliyowakuta watangulizi wetu kwenye Biblia, yawe ni ya kiuchumi, yawe ya vita, yawe ya kiroho, kwa namna yote yalivyokuwepo, yanasimama kuwa masomo ya kutupa mwelekeo leo hii. Kwa tuangalia baadhi ya mifano ya watu ambao Mungu alivyowafanikisha na namna Mungu anaweza akatufanikisha, na tuelewe pia tunaposhindwa kufanikiwa kinachotukwamisha nini. Tuangalia mfano mojawapo wa mtumishi mmoja wa Mungu mashuhuri sana katika historia, Mfalme Daudi. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 17, Samueli wa kwanza sura ya 17 kinazungumzia juu ya tukio la kivita ambalo lilikuwepo kati ya Wafilisti na Waisraeli wakati wa mtawala wa Israeli aliyekuwa anaitwa Mfalme Sauli. Vile vita vilionekana mfalme alikuwa ameshindwa na jeshi lake, lakini aliibuka kijana miongoni mwa Waisraeli ambaye baadaye akaja akawa Mfalme Daudi, aliyejitoa mhanga kwenda kukabiliana na yule mtu aliyekuwa tishio. Goliati mmoja alikuwa ni nguvu ya Wafilisti, ndo alikuwa injini ya kijeshi ya Wafilisti. Sasa kuna mambo tunataka tuangalie jinsi ambavyo ufalme wa Mungu unajishughulisha katika kufanikisha raia wake, yawe ni masuala ya kijeshi, yawe ni masuala ya kiuchumi. Ni eneo gani raia wa mbinguni yupo anaweza akasaidiwa, lakini lazima utaratibu fulani uzingatiwe. Sasa Samueli wa kwanza 17:38, ndipo Sauli akamvika Daudi mavazi yake ya vita, akamtia chapeo cha shaba kichwani, akamvika dirii. Naye Daudi akajifunga upanga juu ya mavazi yake, akajaribu kwenda, maana alikuwa hajavijaribu. Daudi akamwambia Sauli, siwezi kwenda na vitu hivi, maana sikuvijaribu. Basi Daudi akavivua, akaichukua fimbo yake mkononi, akajichagulia mawe laini matano katika kijito cha maji, akayatia katika mfuko wa kichungaji aliyokuwa nao, maana ni mkoba wake, na kombeo lake alikuwa nalo mkononi mwake, akamkaribia ile Mfilisti. Tunaona tunapata tena somo lingine hapa kama raia wa ufalme wa mbinguni ambao tunaishi hapa duniani na maisha yanatakiwa kuendelea ya familia zetu, maisha ya elimu, maisha ya kiuchumi na mambo mengineyo yote yanayojulikana kama maisha hapa duniani. Daudi alipokuwa yuko tayari kwenda kupigana vile vita, Mfalme Sauli alimvika silaha na mavazi ambayo anatakiwa mtu anayekwenda vitani avae na abebe hizo silaha. Maandiko anasema Daudi alipovalishwa yale mavazi na kupewa silaha, alisema silaha zile anazopewa hajawahi kuzitumia, na yale magwanda aliyokuwa anavaa anasema hajawahi hata kutembea kwenyewe kutamshinda. Tunaliona tena wazo lingine hapa kwamba ni vigumu Daudi kwamba angeenda apate ushindi akisaidiwa na ufalme wa Mungu ikiwa alikuwa hajui kuzitumia silaha ambazo mfalme alikuwa anamvika. Unaweza ukaona kwamba kumbe ufalme wa Mungu ambao umetuahidi kwamba tutabarikiwa, sisi sio mikia ni vichwa. Fikiria, tangu umelisoma ili andiko la wewe hautakuwa mkia, utakuwa kichwa. Imepita miaka mingapi? Imepita miaka mingapi bado maisha hayatoi tafsiri ya kueleweka.
Wakati mwingine watu ambao hawana Mungu wameonekana wanafanikiwa na wanastawi. Nenda kaangalie idadi ya watu wa Mungu wenye mali ni wachache. Ni kwa sababu wakati tunapokea habari za ufalme wa Mungu tuliambiwa kwamba injili ya mafanikio haitakiwi. Sisi ni kuhubiriana injili ya kwenda mbinguni. Mbinguni unaenda tarehe ngapi? Mwaka gani unaenda mbinguni? Maisha bado yanaendelea. Haujajenga nyumba, mwenye nyumba anataka kodi, wewe unaendelea kuimba wimbo wa kwenda mbinguni. Unataka kusafiri, wenye magari wanataka nauli yao. Unataka kwenda hospitali, wanataka hela. Kwa hiyo ni muhimu tuwe na mtazamo balance. Daudi, Mungu alimtumia kufanikisha ajenda ya kumwangusha Goliath, kumuua Goliath na Israeli wakapata ushindi. Haikuwa tu nguvu ya Mungu iliyohusika, haikuwa tu roho wa Mungu aliyekuwa juu yake. Alikuwa na maarifa ya kutumia fimbo, alikuwa na maarifa ya kurusha kombeo, alikuwa na maarifa ya kutumia mawe. Lakini zile silaha zingine ambazo mfalme alitaka amvalishe alikuwa hawezi. Kwa ninaweka kama Daudi angeenda na upanga mrefu, labda angeenda na mishale na mikuki, amevaa yale makofia aliyokuwa anavaa vichwani na kadhalika, angeshindwa kabisa kufanya ile kazi na ufalme wa Mungu usingemsaidia, angekufa. Ndivyo wengi tunavyokufa na hali ya umaskini hapa duniani. Alafu watu wanabaki kusema alisema Mungu atamuinua, mbona yuko vile vile? Mbona yuko vile vile? Tafuta namna ya kujitoa mahali ulipo. Tafuta namna ya kujitoa. Tafuta ni kitu gani unaweza ukafanya, ni nini unaweza ukakishika kikakuletea fedha. Tuko kwenye mji ambao umejaa mahitaji wa Dar es Salaam, na mahali popote utakaponiangalia, angalia eneo lilopo lina uhitaji gani, kitu gani ambacho anakihitaji hapa Mwanza, hapa Mbeya, hapa Arusha, hapa Kilimanjaro, hapa Tanga na mahali popote. Na kama uko nje ya nchi unaweza ukaelewa lugha unayoitumia, angalia nchi uliyopo kuna uhitaji gani. Pambana na udhaifu wako ulionao, hali yako ulionao ya udhaifu. Angalia ni njia gani unaweza ukaitumia nyepesi, ya haraka na ndogo, ambayo inaweza kukusaidia kama mtaji wa kwanza kwenda. Niliwahi kusikia ushuhuda wa mama mmoja ambaye alipita mahali akakuta kwenye poli kuna matunda ya mapera yameiva, yamejiotea tu kwa yameiva, na alikuwa hana cha kufanya. Kwa maelezo yake alichukua ile mapera akaenda akatengeneza juisi, na hakukuwa na mazoea ya juisi ya mapera mtaani. Ukawa ndo mlango wake wa kutokea. Unaweza ukatoka kimaisha kama utatafuta maarifa. Ni kweli umeshampata Mungu wa kweli? Je, umepata maarifa ya kweli? Umeshaipata roho ya kweli ya Mungu ya kusaidia? Je, umepata maarifa ya kweli? Tuangalie mfano mwingine. Mfano mwingine tunaupata kwenye kitabu cha Wafalme wa Kwanza. Tusoma mambo haya yaliwapata wao kwa jinsi ya mifano, yakaandikwa sasa ili kutusaidia sisi ambao tumefikiriwa na misho ya zamani hizi ili tuelimike. Mfano ambao tunaenda kuupata hapa ni fursa ambayo Waisraeli waliipata wakati wa Suleiman. Alafu fursa ile walishindwa kuitumia. Mungu wa mbinguni alikuwa yuko tayari kupitia mtumishi wake Suleiman, ametangaza fursa, ametangaza tenda tayari kwa ajili ya ujenzi wa nyumba. Kwenye ujenzi huu kulihitajika ukataji wa miti ya mierezi ambayo Suleiman alitaka ijengewe nyumba ya Mungu na pamoja na jumba la mfalme. Lakini Waisraeli walikuwa hawawezi kukata miti, hawana ujuzi. Walikuwa hawana ujuzi, lakini pia kulikuwa na wataalamu wanaitwa wanamaji wakati ule ambao walikuwa wanapatikana kwa mfalme Hiramu. Kwa Suleiman ilibidi atafute wataalamu nje ya nchi yake. Watu waliobarikiwa na Mungu wako pale, lakini fursa wanaenda kuchukua watu wa nchi nyingine. Tuangalie hili andiko katika Wafalme wa Kwanza sura ya 5. Anasema ule mstari wa 5, ni mfalme Suleiman anaongea na mfalme Hiramu wa Tiro. Naanza na mstari wa 5, anasema, nami tazama na kusudia kujenga nyumba kwa jina la Bwana Mungu wangu, kama Bwana alivyomwambia Daudi baba yangu akisema, mwana wako nitakayemweka katika kiti chake cha enzi mahali pako ndiye atakayejenga nyumba kwa jina langu. Basi uamuru wanikatie mierezi ya Lebanon, mstari wa 6 ule, na watumishi wangu watafuatana na watumishi wako, na ujira wa watumishi wako, mshahara wa watumishi wako nitakupa kama utakavyosema, kwa kuwa wajua ya kwamba hakuna kwetu mtu ajuaye kukata miti kama Wasidoni. Waisraeli walikuwa wamebarikiwa na Mungu, ndugu zangu, wako kwenye nchi ambayo sasa nyumba ya Mungu inakusudiwa kujengwa mahali watakapokuwa naabudu wao wenyewe, na mfalme ametangaza tenda ya ukataji wa miti. Lakini jambo la ajabu, Mfalme Suleiman anamwambia mfalme wa Tiro Hiramu, anamwambia wewe unajua kwamba Waisraeli hawawezi kukata miti pamoja na Mungu aliye naye, lakini pia hawawezi kuitembeza katika maji. Watu wa mfalme Hiramu walikuwa ni wataalamu wa kuogelea, wanaogelea na miti, wanaogelea huku wanaivuta miti kwenye maji mpaka wanaifikisha mahali unapotaka. Hayo ni maarifa, kuyajua maji. Hayo ni maarifa, kukata miti. Kwa unaweza ukaona kinachowakwamisha watu wa Mungu ni kupuuza maarifa ya kimwili. Na Mungu amesema kupitia nabii Hosea, amesema watu wangu wanaangamizwa kwa kukosa maarifa. Yawe maarifa ya kiroho usipokuwa nayo unaumia. Ukikosa maarifa ya kimwili unaumia. Hakuna namna yoyote dunia hii unaweza ukafanikiwa nje ya kuwa na ujuzi na vitu vyake, na hakuna namna unaweza ukafanikiwa na mambo ya kiroho bila kujua maarifa yake na kanuni zake. Kwa tumeona fursa iliwapita wana wa Israeli, nyumba ilijengwa kwa muda mrefu. Angalia, ikawa Hiramu, mstari wa 7 ule wa Wafalme wa Kwanza 5:7, ikawa Hiramu aliposikia maneno yake Suleiman alifurahi sana, akasema, na ahimidiwe Bwana leo aliyempa Daudi mwana mwenye akili juu ya watu hao walio wengi. Hiramu akatuma watu kwa Suleiman akasema, nimeyasikia yale ulioniletea, nami nitafanya kila ulitakalo katika habari ya miti ya mierezi na miti ya miberoshi. Watumishi wangu wataishusha toka Lebanoni mpaka baharini, nami nitaiendesha baharini ikifungwa pamoja mpaka mahali utakaponiagiza. Huko nitaifungua ili wewe uichukue. Ndivyo utakavyoitimiza haja yangu, ukiwapa chakula watu wa nyumbani mwangu. Akasema, watu wangu mimi watakata hiyo miti, wataitoa huko ilikokatwa, wataitembeza baharini, wana maji wataiendesha baharini, watakuletea. Unawezaje kuogelea na mti mkubwa baharini? Yaani hao watu wana miti, wanaweza kuogelea nayo hiyo miti wakaifikisha Israeli. Na Waisraeli wamejaa Mungu, wanaye Mungu, wana uwezo wa Mungu, Mungu mweza wa yote, muumba wa mbingu na nchi. Lakini ufalme wa Mungu haukuwasaidia kwamba waende wakakate miti ambayo hawaijui, waitembeze baharini ambako hawajui kuogelea. Waliambiwa wao wangoje tu bandarini, hapo ndipo watakapoichukua miti. Wao na ujuzi tu wa nchi kavu kuitembeza miti huko, lakini kukata, kuiendesha kwenye maji hawana ujuzi. Ndio maana nimesema ni muhimu tunapojifunza ufalme wa Mungu tusiathiri swala la maarifa, wala isionekane kwamba tu mtu akija kanisani hana maarifa yoyote, tunamwambia Mungu anaenda kuinua, Mungu anaenda kukubariki, toa tu sadaka zako unaenda kuinuliwa. Kuna sehemu ya maarifa. Huyo mtu ana maarifa gani ya kuleta mchango? Kwa sababu fedha au mali ni thawabu unayopewa baada ya kumtatulia mtu tatizo lake. Mtu akifungua hospitali leo atapata fedha wakati anatatua matatizo ya kiafya, watu watampa hela. Mtu akiwa na gari leo, watu watampatia pesa wakati anawabeba na gari, anawapeleka wanakotaka, yeye atachukua pesa kwao. Kwa hiyo dunia ina namna hiyo ya mgawanyo.
Tunaweza kupata mkate wa dunia au mkate wa taifa kwa njia ya kutoa mchango wa kutoa huduma. Mimi hapa nilipo naona na nguo, naona nguo na tuna hivi vifaa. Ni michango ya watu ambao wametumwa hapa duniani. Hii vitu tunavyoviona tunavyovitumia vyote ni mchango wa watu. Na wewe ulitumwa si tu uimbe ufe uende mbinguni. Katika kitu wanakichukia kwenye Biblia, ninaposoma habari za mtu mmoja anaitwa Lazaro aliyekuwa na vidonda, mgonjwa, alafu anakula makombo mezani pa tajiri ambaye hajaokoka. Huwezi ukachukua mahubiri kama ukaenda kumhubiri mtu ukamwambia mfano, okoka ndugu yangu, okoka uwe kama Lazaro, alikuwa maskini, alikuwa na Mungu lakini maskini, anaokota, anakula makombo, watu wamekula nyama, wametema mifupa, ndo anayookota. Hata mimi siwezi kukubali Mungu wa namna kama hiyo. Kwa niseme ina ushawishi na inatia moyo. Unapofika mahali unakuwa na matokeo ambayo yanaongea. Nakumbuka kwenye maandiko kitabu cha Mwanzo 24, wakati mtumishi wa Mungu Ibrahimu amemtuma Eliezeri, meneja wake mkuu wa miradi yake, kwamba akamtafutie kijana wake mke wa kuoa. Yule bwana alipofika kwa kina Rebeka, walipokuwa wanamkaribisha chakula, akasema hapana, ngoja kwanza niongee. Akasema, Bwana Mungu wa bwana wangu Ibrahimu amembariki sana bwana wangu, amempa punda, amempa ngamia, amempa dhahabu, amempa fedha, amempa watumwa, na Sara mke wake amemzalia mwana wa kiume, na huyo mwana ndiye bwana wangu amempa mali yote. Ukisoma hili neno Mungu amempa Ibrahimu hizo mali, unaweza ukafikiri Ibrahimu alikuwa amekaa anakuja kwenye nyumba ya ibada na kusanya. Hapana, Ibrahimu alikuwa na ujuzi wa masuala ya madini, alikuwa na ujuzi wa namna ya kufuga, alikuwa na ujuzi wa masuala ya kilimo. Ukisoma maandiko unagundua kwamba Ibrahimu alikuwa pia ni mchimbaji wa visima. Katika mazingira yaliyokuwepo huko Gerari, katika nchi ya Wafilisti, kulikuwa na shida sana ya maji. Alichimba visima vya maji, alikuwa na miradi aina mbalimbali. Kwa hiyo Mungu alimbariki kupitia ujuzi aliokuwa nao. Acha kukaa mahali pamoja, tafuta maarifa, tafuta ujuzi, jitoe muhanga hapo ulipo. Usipojitoa muhanga utakufa maskini, utakuwa sali maskini, utakuwa unaimba nyimbo ukiwa maskini, utakuwa unasoma Biblia ukiwa maskini. Ufalme wa Mungu unataka tuwe na maarifa. Hii ndiyo injili ya mafanikio ambayo inapaswa kuhubiriwa na tunapaswa tuijue ili ilete mchango. Na nikuonye, kama hukubahatika kuwa na elimu rasmi, usichague shughuli ya kujifunza iwe halali tu katika kukupa kipato. Tafuta maarifa, tafuta nini cha kuanzia. Siku hizi inatia moyo, nimeona wadada wanaendesha bodaboda, wengine wanaendesha bajaji. Ingia huko, anza kufanya, vunja mipaka uliyokuwa nayo. Ni pikipiki endesha, ni bajaji endesha, ni mabasi, jifunze chochote ambacho kinaweza ikasaidia kuinua maisha yako, jifunze. Hivyo ndivyo utakavyoona ufalme wa Mungu utaanza kuunga mkono. Jifunze kushona kama unapenda, tafuta kitu, jifunze kutengeneza keki, chapati, maandazi, chakula. Tafuta namna yoyote ya kutoka, onyesha kwamba uko hai, furukuta. Kwa hiyo nimekuonyesha mifano hii kwamba fursa ilikuwepo wakati hekalu kuu linajengwa na mfalme Suleiman, lakini Wasidoni walichukua kazi, watu wa nje ya nchi ya Israeli walichukua kazi. Wasidoni hawamtumikii Mungu, lakini walienda kuchukua pesa ambazo watu wa Mungu wanachanga, sadaka ambazo zinachangwa zilienda kuchukuliwa. Suleiman akamwambia mfalme Hiramu, we unajua kwamba watu wangu hawawezi kabisa kukata miti wala kuogelea baharini na hiyo miti. Wasidoni walichukua fedha, Mpaka kazi na kuja kumalizika, walichukua ile tenda. Lakini si hivyo tu, wakati hekalu linajengwa, kwenye ile Wafalme wa Kwanza sura ya 7 mstari wa 13 tunaenda kuona tena mfano mwingine. Wakati hekalu linajengwa, alitafuta mtaalamu, akapatikana bado nchi ya Tiro. Kuna eneo katika ule ujenzi alitakiwa patikane mtu. Katika Israeli hakupatikana mtu hata mmoja, kama ambavyo kwenye ukataji wa miti ya mierezi na miberoshi hakupatikana. Kadhalika ile kazi ambayo tunaenda kuiangalia pia kwenye hekalu hakupatikana. Falme wa Kwanza 7 mstari wa 13. Mfalme Suleiman akatuma watu kumleta Huramu kutoka Tiro, naye alikuwa mwana wa mwanamke mjane wa kabila la Naftali, na babaye alikuwa mtu wa Tiro, mfua shaba, naye alikuwa mwingi wa hekima na akili, mstadi wa kufanya kazi zote za shaba. Akamfikiria Mfalme Sulemani, akamfanyia kazi yake yote. Huyu jamaa babake alikuwa ni mtaalamu, alikuwa ni mtu ana hekima na akili, stadi wa kufanya kazi za shaba. Alijifunza kwa baba yake. Huyu jamaa anapatikana nchi ya Tiro ya mfalme Hiram. Huyu alikuwa anaitwa Huram. Akaja akachukua tenda kuhakikisha kazi zote. Kwa Waisraeli wamekaa tu wanaimba nyimbo, wamekaa na msifu Mungu kwamba nyumba inajengwa na pesa zinaenda kwa watu wengine. Hivi ndivyo inavyotokea mara nyingi. Hatukiangalia nchi zetu hizi, watu wanafaidi rasilimali ni wa nje, wa nchi za nje wanafaidi rasilimali kwa sababu wana maarifa, na watu walio wengi maarifa hatuna, maarifa hatuna. Benki Kuu imejaa fedha, ni za kwetu wa Tanzania, ni za kila mtu Mtanzania, lakini fedha hizo ni za Watanzania wenye maarifa, Watanzania wenye kujua wafanye nini, Watanzania wanaojua nini cha kufanya, hizo fedha zitawanufaisha. Lakini wale ambao hatujui cha kufanya, nataka nikwambie, mpaka siku ya mwisho wa dunia inafika, hizo fedha zitabaki takataka na wote waondoke ukiwa maskini na uliishi hapa duniani. Kwa ni muhimu tuelewe kwamba watu waliofanikiwa kwenye Biblia ni watu si ambao Mungu aliwabariki moja kwa moja, aliwabariki kupitia maarifa waliokuwa nayo. Fuga kuku basi, kama unaweza kufuga kuku. Niliona mtu mmoja, sijajua ni wapi, amefuga mamia ya sungura. Tafuta utaalamu, katafute wataalamu, unawezaje kufuga kuku asife, wasipate magonjwa ya hofu? Usifuge tu kienyeji, nenda katafuta. Nimesema kwenye vipindi vilivyopita habari ya nahodha ambaye akitoka kwenye meli, meli itazama. Tafuta na wewe nahodha naye wajua kuku, watu waliosomea masuala ya wanyama wakuelimishe. Unaweza ukatafuta vitabu kama inashindikana kumpata, na siku hizi haishindikani, tafuta hata kwenye mitandao kama ambavyo leo tumekutana na unasikiliza haya masomo. Tafuta kadhalika, kuna watu na masomo namna gani ya kufuga, ufuge mazingira gani, wana ujuzi. Ikiwezekana tafuta hata pesa, nenda kawasumbue, wakuelimishe. Hii itarahisisha ufalme wa Mungu kuanza kuunga mkono, kama kina Ibrahimu alivyosaidiwa katika uchimbaji wa visima, katika ufugaji, uchimbaji wa madini na biashara ambazo zilikuwepo wakati ule walizokuwa wanazifanya. Tumekuwa tunashindwa na tuna ufalme wa hali ya juu. Tuna wakati ambao ni bora sana kimaandiko nasema, lakini umekuwa ni wakati bora mno kiumaskini. Kwa nini? Kwa sababu ya tumeshindwa kuelewa namna ufalme wa Mungu unavyofanya kazi katika kufanikisha watu wake hapa duniani. Wakati huu tumeona kama watu wenye maarifa ambao hawana Mungu hatuwahitaji. Nisikilize, tunamhitaji mtu yeyote wa kutoka dini yoyote aliye na maarifa. Usikae mbali na watu wenye maarifa. Achana na imani yake na dini yake, maarifa aliyonayo yanaweza kukusaidia. Yule nahodha aliyekuwa anaendesha meli aliwasaidia kina Paulo ambao walikuwa na Mungu. Paulo alijua tu tutaokoka, tutapona, lakini meli inaendeshwaje wapone hajui. Tuliona Mungu alivyomsaidia Daudi kupitia ujuzi wa kutumia fimbo, kombeo na mawe. Nje ya maarifa ambayo Daudi alikuwa hayajui, alijua Mungu hatamsaidia. Kwa na mimi ninakuhamasisha wewe ya kwamba ufalme wa Mungu tunao, Roho wa Mungu tunaye, malaika wa Mungu anatunga mkono, na sisi tu watoto wa Mungu. Lakini kukosa maarifa, tutapitwa na fedha hapa Tanzania. Watu watakuwa wanapata fedha, watakuwa wanafurahia maisha, Watakuwa nacheza. Kuna wengine mnakaa kwenye nyumba za ibada, hamuingii kwenye siasa. Oh, siasa ni uongo. Sikiliza, nenda kwenye vyama, ingia kwenye siasa, huko nako ni moja ya njia za kupatia kuinulia maisha yako. Siasa ni kazi. Hauna waita waheshimiwa hawa leo waliingia kwenye siasa hizo. Wewe umekaa unasema mimi bwana siasa hapana, siasa zina uongo. Basi nenda wewe kafanye siasa za ukweli, nenda kagombee nafasi, ingia vyama. Unavyoona huku nikienda huku nitafanikiwa, anza huko kufanya. Tumenyamaza tu, fursa mbona zimejaa. Ingia kwenye siasa, nenda huko. Kama unaona kwenye siasa hauwezi, nenda tafuta njia nyingine. Biashara gani naweza nikafanya? Naweza nikafanya nini? Eneo gani naweza nikafanya? Hivi ndivyo ufalme wa Mungu unavyoweza kutusaidia. La sivyo tunaweza kushindwa kumwelewa Mungu. Sasa mbona Mungu amesema atatubariki, hatubariki? Kwenye maandiko kuna ahadi, Mungu anatoa ahadi, lakini maarifa ndo chombo pekee kinachoweza kutumika kufanya ahadi zitimie. Mungu akubariki unapoendelea kufuatilia hivi vipindi. Mungu akubariki unapoungana na sisi kuziamsha roho zetu ndani kwa habari ya ufalme wa Mungu, kwa habari ya nguvu za Mungu, lakini kwa habari ya fedha. Asikudanganye mtu kwamba injili ya mafanikio haina maana wakati unahitaji kuwasomesha watoto wako. Kuna shule watu wanasomesha hapa hapa Tanzania, ada milioni, wengine milioni 70, milioni 80, na watoto wanasomeshwa huko. Angalia unakosomesha, angalia mazingira ulionayo. Wakati mwingine tunazaa watoto wanalaumu kuzaliwa na sisi sababu ya maisha magumu. Maisha ya kimaskini yananyima uhuru, yanaondoa raha. Wakati mwingine wengine makanisani mnasinzia kwa sababu ya hali ngumu ya kifedha. Hivi umeingia kanisani na milioni 2 na milioni 3 unazo kwenye begi lako, utalala usingizi. Wakati mwingine watu wanaingia kwenye nyumba za ibada, tumechoka, unawaza kodi, hela ni ngumu. Mtoto anakuja na kuambia habari ya ada, ukiangalia mavazi, ukiangalia maisha, huku mtaani wanakuomba au wanakushirikisha uchangie harusi. Unakuta vitu vyote vinakuja, Biblia unaye, Mungu unaye, hela hauna, msongo wa mawazo unaingia. Kuna vifo vingine tunakufa kabla ya wakati kwa sababu ya maisha magumu, kwa sababu ya kulala mazingira mabaya, kwa sababu ya kula. Wakati wetu tunafundishwa kula diet nzuri, kula chakula vizuri. Hauwezi kula kwa mpangilio kama hauna hela. Kwa ni wasihi, ni muhimu tuelewe kwamba ufalme wa Mungu unafanikisha, lakini haufanikishi tunaita moja kwa moja. Unafanikisha kupitia maarifa. Haufanikishi kwa kushusha vitu, hapana. Haufanikishi ya kwamba sasa nimesema hata kama ingekuwa ni muujiza wa fedha, bado utapata fedha kidogo tu. Hauwezi ukakuta mtu anakuambia nimetoka kanisani, nabii ameniombea, mtume ameniombea, mchungaji ameniombea, sasa nimepata milioni 100 kwenye akaunti ya muujiza ambayo sijaifanyia kazi. Hicho kitu hakipo. Kwa nikusihi, hata sisi wachungaji kuna utaratibu wa namna ya kufanikiwa. Ili kazi yangu na mimi ifanikiwe, napaswa kuleta matokeo, napaswa kuwa na majibu kwa watu. Usipowaletea watu majibu kwenye dunia hii, hawatakupa chochote. Usipowaletea majibu, watatulia watu matatizo yao, thawabu yao hawatakupa. Kwa hiyo na maandiko ametuambia, wapeni watu vitu. Kama utakuwa na kitu cha kutoa, uwe na waika nao watu watakupa. Kitabu cha Luka kinasema sura ile ya 6, watakupa. Kitu gani unaitoa kwa dunia? Kitu gani unaipa jamii yetu? Kitu gani unatoa kwa kanisa? Kitu gani unatoa kwa jamii? Acha kuyasikiliza na kuyafuatia mahubiri ambayo yanakutelekeza na maisha yako hapa duniani, yanakushinikiza na kukuhamasisha kuwaza kwenda mbinguni, ili hali maisha yako hapa duniani yanaendelea. Tafuta kanisa ambalo linakupa taarifa ya kuokoka kwako, mafundisho yanayokutaarifu kuokoka, lakini yanakupa njia ya kuanza kujinasua katika maisha ambayo yanaendelea. Wote tunahitaji maisha mazuri, tunahitaji kula vizuri, tunahitaji kuvaa vizuri, tunahitaji kuwa na nyumba nzuri, tunahitaji nyumba za ibada nzuri, tunahitaji kutoa michango mizuri, tunahitaji kutoa sadaka nzuri, tunahitaji kusaidia jamii vizuri, tunahitaji kuchangia kodi kwenye serikali zetu.
Lakini hatuwezi kuyafanya haya tukiwa maskini. Tunaendelea na haya masomo ya ufalme wa Mungu. Naomba endelee kushare, uendelee kucomment na uendelee kutufuatilia. Na namba ambayo zinapita hapo chini ya skrini yako, unaweza ukatupigia kwa ajili ya ushauri. Tunaweza kushauriana. Ninaamini kabisa juu ya miujiza, lakini siamini miujiza katika hali ya ujinga. Nataka kuamini katika maarifa sahihi. Mungu akubariki. Shirikishe mwenzako juu ya vipindi hivi vya TV yetu ya Pastor Mathayo Mwashambwa, vipindi vyetu vya saa ya kumiliki na kutawala. Endelea kushare, tupe mawazo yako, tupe comment zako, masomo yanakubariki kiasi gani, na mahala ambako tunapatikana kata ya Kimara, jiji kuu la kibiashara Dar es Salaam, katika mtaa wa Golani. Karibu sana na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo. Ufanikiwe unapotafuta maarifa, ufanikiwe utakapokuwa unapata maarifa, uyatumie vizuri. Vipindi vingine tutaendelea navyo. Karibu kutufuatilia katika jina la Yesu Kristo.